Naona mpiga picha na gari tunge.
Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu TAQWA kutoka Dar es Salaam kwa mashirikiano pamoja na Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani Jimbo la Ole imekabidhi msaada wa chakula kwa familia 750 zinazoishi na watoto yatima kisiwani Pemba. Akikabidhi msaada huo, mkuu wa mkoa Kusini Pemba Mheshimiwa Matar Zahor Masudi amesema pamoja na misaada mingi inayotolewa wakati huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini bado inahitajika kisiwani Pemba kutokana na uwepo wa familia nyingi zenye uhitaji wa kupatiwa misaada hiyo. Mheshimiwa Matar ameyasema hayo hapa Markaz Kianga Ole alipokuwa akizungumza na familia 750 zinazolea watoto yatima zilizopatiwa msaada wa chakula na jumuiya ya akina mama ya Kiislamu toka jijini Dar es Salaam ya TAQWA.
Tamani akae na familia apate futari nyingi ili yeye na watoto waweze kufurahi na mwili upate siha. Kwa hivyo tunaendelea kuwaomba wadau mbalimbali kuendelea kuona umuhimu wa kuwachangia watoto hasa mayatima. Imeelezwa hapa, sitaki kurejea, lakini dini yetu imeeleza kwa upana umuhimu wa kumsaidia mtoto yatima.
Awali, mwenyekiti wa jumuiya hiyo ya TAQWA Salha Mohamed Kasim amesema jumuiya yake imekuwa ikisaidia familia zinazolea watoto yatima majumbani katika nyanja za vyakula, nguo za shule pamoja na gharama za masomo, ambapo mwaka huu Tanzania nzima wanatarajia kuzifikia familia 2000 na kuzishukuru taasisi zinazounga mkono.
Sukumwa ile kumtoa pale alipo ambapo alikuwa anaishi na wazazi wake. Kwa bahati mbaya au wala sio bahati mbaya, kwa sababu haya ni maumbile, tumeumbiwa kuzaliwa na kufa. Kwa hiyo kama baba ametangulia kufa, na huyu ndio mtoto yatima tunamshughulikia sisi, ambaye amefiwa na baba yake hajafikia umri wa baligh, ni kwamba wapo watu wamebakia katika familia hii. Wachukue nafasi ile ya kumsogeza karibu yule mtoto na kumzidishia mapenzi, ili asiweze kujisikia upweke kwamba amemilikiwa na baba, na wala asiweze kulijua hilo. Lakini tumeona kama tukimtoa pale ambapo kwenye familia yake akaenda kukaa mbali zaidi, basi ataanza kujiuliza kule mara tatu tatu, kwa nini nimeletwa huku? Dada zangu wako wapi? Ndugu zangu wako wapi? Kwa hiyo italeta kitu ambacho baadaye kitakuwa.
Baadhi ya wazazi walezi watoto hao yatima wameshukuru jumuiya hii ya TAQWA kwa kuwapatia msaada huo wakati huu wa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kusaidia kuondoa ukali wa maisha.
Kuwasaidia mayatima jambo kubwa sana. Nawashukuru sana kwa niaba ya walezi wenzangu wa mayatima kuweza kupata sadaka hizi za ya mayatima. Nashukuru sana na naomba Mwenyezi Mungu kwa niaba ya wazee wenzangu na walezi mayatima awajalie faraja na nguvu zaidi ili kuweza kusaidia.
Hiyo mbalimbali ambayo ni ya lazima kwao wanayakosa, lakini alhamdulillah leo hii imefika wakati kuna watu wanayajua majukumu haya, wanajua fadhila za kuweza kumsadakia au kumlea yatima, kama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ameahidi kwamba yeye atakuwa pamoja naye peponi yule ambaye atamlea yatima, akiwa ni wa kwake au ni wa mwenzake, lakini akiwa anamlea basi watakuwa pamoja katika pepo. Na sisi tunamwomba Allah ajalie hii taasisi ya Taqwa awape ujira uliokamilika juu ya suala hili ambalo.
Nyuma yangu kama unavyoona, hawa ni baadhi ya familia zinazoishi na watoto yatima, ambapo jumuiya hii ya TAQWA imekuwa kama ada, kila ifikapo mwezi mtukufu wa Ramadhani huwa wanatoka Dar es Salaam kuja hapa kisiwani Pemba kwa ajili ya kuwatasadikia, kwa ajili ya kusaidia futari.